Tafadhalini msije musahau. Nimeona vijana sasa hivi wananunuliwa na pesa, wameanza kusema mbwekse mbwekse mbwekse. Tafadhali mkumbuke kwamba tulipoteza. Mtakula pesa, mtakula pesa, lakini msimamo ni pesa ikule, lakini msimamo ni tafadhali. Kama huyu jamaa aliua watoto wetu, kama huyu jamaa anafanya hivi, na hii ni term yake ya kwanza, mkimpatia term ya pili atatumaliza sisi wote jamani. Mimi nawaomba mjitokeze. Mliona, and I want to challenge the president. Our president is a con man, and I want to say that, and I want to justify this statement. William Ruto is a con man. Yeye anatumia akili yake ya wash wash kuona sisi wote sisi ni wapumbavu. Huyu jamaa, ile compensation, nataka kuwaibia siri leo. Mulisikia alikuja akaomba msamaha akasema anataka kucompensate zile familia. Nataka usikie kidogo, zile familia ambazo zilipoteza watoto during maandamano. Jamaa akaunda komiti ambaye anajua it is unlawful. Kotini apinge hiyo komiti, ndio mambo ikuwe stalemate, ndio yeye asicompensate hizo familia. So William Ruto, wewe tulijua hukuwa na nia yoyote ya kucompensate hizo families. We are challenging you. We know the people who lost their loved ones during demonstrations. We do not need any committee to compensate them. Vile unapatia makanisa 50 million, tumia hiyo akili yako yenye unapatia makanisa 50 million, patia wazazi wa hao watoto pesa bila committee. Ama kwani juzi akipeana 50 million kwa kanisa alikuwa amegazette committee gani? So ni ukora. William Ruto, you are a conman. Wewe ni mtu wa wash wash, unadanganya Wakenya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Na mimi tumeambia William Ruto, wewe ni mtu wa kujifanya. Mliona akipatia Harambee Stars atukifunga bao mkishinda 1 million, 10 million, si ndio? Sisi tunasema hivi, William Ruto, kama kufunga bao ni 1 million, nataka utuambie bei ya kupiga mtu risasi ni pesa ngapi, si ndio? Tukishaelewana kwamba wewe kwa akili yako hiyo unaona kwamba ni milioni 10 kwa kila familia, sisi Wakenya wote tutapeana namba yako. Kila Mkenya akuchangie shilingi moja moja ifike 10 million. Pia wewe mtoto wako upige yeye risasi uone kama hiyo 10 million inatosha. You cannot, hawezi tuua alafu unatuambia ati tutalipa na pesa ngapi hiyo kifo. Hiyo ni madharau. So mimi nawakumbusheni jameni, nawakumbusheni jameni, the